Lakini wapi natafuta ila bado sipati, mara nionyeshe subira ina malipo, acha nisubirie, yeah. Kupambana na machungu ya kuuvunja mwiko, acha nivumilie, yeah. Ukiona picha ya mapole.
Pombe ni kwa nani? Si hela zangu. Ikishalewa anaondoka na mhudumu. Ndugu yangu, kunywa pombe kwa hela zako lewa.
Wekima, sikiliza. Sitaki mazoea na naume wangu. Kuanzia leo, sitaki kuona kwenye hii baa. Sio unanisikiliza? Sitaki mazoea na mpenzi wangu. Unanielewa? Sikiliza. Natoka mara moja, unanichanganya bwana wewe.
Mwidu, jela nitakupeleka mimi.
Basi
Umeniuzia nyumba ya mtu sio yako.
hebu usiwe na shaka, nitarekebisha kila kitu, kitakwenda vizuri, wala usiwe na wasiwasi. Hebu njoo kae, karibu kae. Hebu kaa.
Unalipa tu.
Mzungu, hebu njoo. Njoo basi, njoo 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 njoo.
Nenda babako tapeli wewe.
Hebu kaa, hebu kaa hapa. Kaa hapa, kaa hapa. Kaa hapa binti yangu, kaa hapa.
Umeona? Huyu mtu mbaya anakata.
Nasi. Kaa hapa. Wewe hebu kaa vizuri tu hapo bwana.
Mzee chenga.
Namtaka huyo anayegombania.
Yaani mzee chenga kama kazi. Mtoto demu wangu wewe. Huyu nikiona naondoka naye mimi. Wewe kimwa simtaki.
Naomba hii imezidi sasa. Kila mwanaume anakutaka wewe, anakutaka wewe, wewe una nini? Wewe kimya. Hebu nyamaza. Naomba nyamaza, umesikia? Kila mwanaume anakutaka wewe, una nini? Kwanza ni kiziwi, ni bubu hauongei. Una nini wewe cha kunizidi mimi? Wewe nitakuonesha. Hebu nyamaza kimya. Yaani wewe nitakuonesha na bado. Hapa na mheshimu baba kipumbavu.
Wewe una nini wewe?
Wewe mpumbavu, nani kalale bwana wewe, tupigie kelele. Unakunywa bia moja masaa 6.
Sura wewe una.
Kalale huko. Kakae kule chini.
Yangu.
Unanipiga? Sitojali huo ukisiri wako. Unanipiga? Nakwambia sitojali huo ukisiri wako.
Jamani wewe naye nini? Kuongea ujue kwa makelele.
Kanywe. Kanywe yao. Wangu kwako. Usikize
Karibuni.
Niwe nikupendaye, nikuone kila muda, usinione mimi sifai ukasikiliza ya wakuda. Mtoto kiuno mbinu, mwenye umbo la kinu, hakika umeumbika, umeumba kimiundombinu, sura ya kuvutia, jicho la kusinzia, mwendo unaotembea, sifa kabisa mia.
Sema habari.
wangu nakula ye
Uzuri wako wa asili na sio wa kalolite, kukupata mama na jinsi mwenye bahati, everything what tell me uko light, hata kwichi kwichi kitandani baby na itina, tuwakomeshe wenye macho kodo wanotaka dodo, tuwape kisogo, unipe kitoboa nikupe muogo, utamu wa dodo de bandi logo, toka juu mpaka chini was a beautiful.
mwanangu sana sio kaya kana chini nenda kwa mwanangu wewe, unamjua huyo?
Umeniweza mama, kwako sina likizo, unapovaa kimini unawachia so na uwakatie chini wanokuja kukugo baby gusa.
Tutobali mazingira mnagiza bia tatu. Mwanenu na mimi ninywe nielewe, au mnataka mvaibu wenyewe? Acheni wewe mwanaye anaelewa, anakataa. Tutobali huyu mwanenu. Sasa blaza, hebu sikiza kwanza. Tulia kwanza, wewe ngapi? Ile sikizeni soa.
Lori Barakasi Music na Sasha.
Mwanangu mpaka mnasikia baridi. Oh, mashine. Sikiza mimi kwanza.
Sajida, penzi lako lilifanya nisahau rafiki wangu na Nasri. Sikuishia hapo, nikasahau wema wa Suleiman.
Umebadilika sana Yusufu. Tena umebadilika ghafla. Sielewi. Shida nini?
Yaani baada ya kujua michezo yako, yaani natamani hata nikuondoe moyoni. Sitamani hata kuwa na wewe tena.
Michezo gani? Mbona mimi bado nakupenda kipenzi changu. Nakupenda sana. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Unampenda kipenzi chako Yusuf. Sajida, unanisaliti.
Suleiman, ndio nampenda sana Yusufu. Tena sana. Ni kipenzi changu.
Una kichaa nini? Unampenda nani?
Nakupenda wewe. Marehemu mama yake alikuwa rafiki yangu kipenzi. Nachaje kumpenda?
Ni mwanangu.
Unampenda kama mwanao.
Ndiyo. Karibu. Karibu chai.
Asante.
Ah, basi nakuja.
Hivi huyu mtoto amechanganyikiwa eh? Unaenda kuchukua ile dawa ya biashara, amekosa wanaume wote hao waliokuwepo, unaenda kuchukua dawa ya biashara ile. Subiri, atanitambua.
Naomba unisamehe. Sikuwa na mpango wa kukusaliti, ila Lameck alinitishia. Naomba unisamehe mume wangu.
Alikutishia nini?
Kiukweli siwezi kukwambia alichonitishia, ila naomba unisamehe mume wangu.
Yes, I'm gonna kill you.
Safi, acha nipigwe.
Yusra, kuna nini?
Niko serious na hili swala. Achana na Malebo, plani yake ni kumwoa Naomi. Kila anachofanya yote kwa sababu nakupenda, lakini hutaki kunielewa. Shida nini?
Si umekuja kula? Haya, shika. Ondoka.
Wewe nini? Ina maana yani nakwambia wewe tunaona kama mimi ni mpumbavu au sio? Yaani
Ndio niolewe na wewe. Niwe na mke mwenza kichaa. Haya, mkaoane vichaa watupu huko na Pilo mwenyewe kawa kichaa sababu ya babako.
Pilo amekuwa kichaa kwa sababu ya baba yangu.
Sio muulize.
Hivi Sajida, ni kwamba sikuridhishi au vipi? Maana unahangaika sana.
Sina jibu kwa kweli. Ila imetokea.
Aha. Good morning, bro.
Morning bro.
Naona umejiachia kabisa. Yaani umejiachia kana kwamba upo kwenye sehemu sahihi, yani uko free kabisa, au sio?
Kuna kitu nilikuja kujadiliana na Sajida.
Ni chumba chako hichi. Hiki ni chumba cha baba, chumba cha mzee Selemani. Unafanya nini asubuhi saa hizi? Alafu mpo tu hapo mmepakatiana pakatiana saa hizi asubuhi. Yaani hii imekaaje?
Nasir, Yusufu mimi nimemuita tuje tujadili kuhusu Yusra. Yusufu, si nimekuita tujadili kuhusu Yusra? Hebu mwambie Yusra anakupa nani, yaani anakupa wakati mgumu, una la, siku umetoka mbio mbio, uongee na mtu. Yaani muda wote una jazba, yaani ueleweki.
Yaani mambo ya Yusra, yani mnaweza vipi kujadili nyinyi ikiwa mimi sipo?
Mnajadili vipi mambo ya Yusra mimi ikiwa sipo? Yusra ni mke wangu mimi. Majadiliano yoyote mimi ikiwa sipo, mkiwa humu ndani kwenye hiki chumba mnajadilia mambo ya Yusra mimi ikiwa sipo. Huo ni utani mnaniletea. Afu mnaona kama mimi ni mtoto mdogo, mnaweza mkanieleza jambo lolote mkanishawishi, si ndio? Sajida, huo ni utani mnaniletea. Na mimi sijawahi kuupenda utani hata mara moja. Yusufu tutakuja kugombana nakwambia.
Nasri, tunataka kumtoa Yusra hapa, tumtoe hapa ili wewe ukae kwa amani. Yusufu mwambie, mwambie.
Tulikuwa tunazungumzia swala la mkeo kumpeleka kijijini kwa sababu inaonekana we huna amani naye. Kila siku mitafaruku tu.
Mnazungumzaje ikiwa mimi sipo? Mnawezaje kuzungumza ishu ya mke wangu mimi ikiwa mimi sipo? Unajua huu ni utoto mnaniletea, eh? Na mtu anaweza akabadilika dakika sifuri akachafua hali ya hewa hapa. Yani Yusufu, be serious. Kuwa serious Yusufu. Naweza nikakubadilikia afu urafiki ukawa umeisha. Sio ni tabu.
Yusufu, ondoka, mimi nitaongea naye.
Naam.
Yusufu, Yusufu, tuheshimiane Yusufu bwana. Mimi leo tunaheshimiana sana ndugu yangu. Si unanielewa? Tuheshimiane Yusufu. Nitakubadilikia Yusufu, nitakubadilikia kabisa, nakwambia kabisa Yusufu, na maelewano mimi ndio atakuwa yamefika mwisho. Mimi sio mtoto bwana.
Nasri, utamchukia Yusufu bure tu. Yusufu rafiki yako. Yusufu mimi amenizoea sasa hivi, tokea ajue kama mimi na wewe tuko pamoja. Ananizoea kama shemeji yake. Na ndio maana pale umekuta kalala pale miguuni. Yaani analalia kama shemeji yake. Hamna kitu chochote kibaya kinachoendelea. Kwani wewe unahisi kuna kitu gani kinaendelea? Yaani wewe unahisi kuna kitu gani?
Sajida, Sajida, mimi sio mtoto bwana. Sio mtoto. Sio mtoto, sio mtoto, mimi sio mtoto. Naomba unielewe. Sawa? Yaani huwezi kunifanyia vitu vya ovyo ovyo afu ukakuja ukanichukulia mimi tu poa poa tu kwamba huyu ataelewa nikimueleza hivi. Mimi sio mtoto, naomba uniache.
Nasri, please, please nakuomba, hebu nisikilize kwanza. Yusuf kaja hapa kwa ajili yako wewe. Anakuona una matatizo, hauna amani. Ndio maana amekuja hapa tujadili ili tumtoe Yusra, maanake Yusra ndo tunaona kama ndo chanzo cha wewe kukosa amani. Lakini wewe utamchukia Yusufu bure, hamna kitu chochote. Kwani unahisi kuna nini? Hamna kitu jamani, hamna kitu chochote kibaya kati yangu mimi na yeye. Hamna. Kwani unahisi nini?
Hebu niachie kwanza, unajua unanikaba, unajua yani mimi nina jazba, unajua.
Hamna.
Mimi ndio nina jazba, unajua. Unajua naweza kumchukua mtu vichwa tu, yani nikajua napata tu kesi ya bure. Hivi si tunaelewana Sajida? Hebu niachie kwanza.
Calm down.
Niachie kwanza sasa.
Hapana, hapana, hapana. Tulia, tulia. Tulia. Calm down please. Tulia basi. Hamna kitu kibaya. Hem, niamini. Niamini basi. Tulia. Hamna kitu kibaya.
Okay, sawa.
Hamna kitu kibaya.
Mwamvi vipi? Achana na mimi Mwamvi. Mbona nisumbua? Nishakwambia achana na mimi. Vipi lakini?
Hebu tulia basi naye basi. Nini shida nini? Hebu niache basi. Shida nini? Hebu niache. Sikia basi, mwambie nitasikia. Piru, tulia basi. Nini? Mbona msumbufu? Hebu. Wewe. Hebu niache basi. Shida nini? Sitaki, niache. Embu acha ujinga basi. Moja. Inuka basi. Ondoka basi usi.
Nisikilize. Nikija kukuona na mahusiano na mpenzi wangu Lameck, nitakacho kufanya hautokuja kuamini.
Mwidu, hela ya kunilipa wewe huna. Nipe nyumba yako.
Nasi.
Na si kwa kulipiza kisasi, hautoweza kunizuia.
Nasi bosi wangu. Naomi haongei wala asikii. Unaongea bure tu.
Sasa jiandae. Unipe nyumba ama ukauzee jela.
Wewe, nyumba sio ya baba, nyumba ya mama yetu sisi. Huo ni urithi wetu sisi, hatuuzi.
Sasa chagueni moja. Baba yenu akauzee jela ama mnipe nyumba.
Wewe nini?
Jela jela. Nimechoka sasa.
Lakini baba yako anataka wewe.
Haya ni maisha tu mwanangu.
Wewe Naomi, kaa kule. Pita huko. Pita huko. Pita, wewe unaenda wapi? Pita huko.
Wewe mwanamke. Hivi mara ngapi tunakwambia wachana na kaka yetu? Mwanamke mbona king'ang'anizi? Kila siku tunakwambia hatukutaki. Nimesema tunamtaka Pilu.
Oh,
Mwache tumuonyeshe.
wewe hebu tulieni basi.
Mwache tumuonyeshe.
Wewe Piru, hebu tulieni basi. Hebu tulia basi.
Mwache tumuonyeshe huyo. Wewe.
Wewe tulieni. Jamani. Hebu tulia. Mwacheni basi, hebu tulia, tulieni basi. Mbona mnakuwa nini? Nyie vipi, mbona tena ujinga basi? Wewe Piru nini? Hebu tulia basi, hebu tulia basi. Acheni utoto basi. Mbona mnakuwa hivyo? Piru, please, please. Nakuomba. Piru.
Mwache tumuonyeshe huyo mbwa.
Jamani. Basi tulia please, nakuomba tulia. Acheni ujinga basi, hebu tulieni basi. Piru, mbona mnakuwa mna mambo ya kitoto ndio nini sasa? Unajua unanichosha unajua. Nitakuzingua sasa. Nitakubadilikia. Hebu tulia. Tulieni basi, mwacheni ujinga basi. Ah. Ndio nini sasa? Ah.
Hivi Alan, kwa nini una mambo ya kike? Kilichokutuma utoke hapa uende ukamwambia Yusufu, "Oh, mimi nakupenda, nimekupa hela yangu ya bumu yote." Wakati unajua Yusufu ni mpenzi wangu. Ni nini?
Wewe jiheshimu. Tena ukome. Nani mpenzi wako? Yaani labda nikushauri kitu kimoja. Bora uendelee kumpenda wewe Alan, sio mimi.
Alan, ninaongea na wewe ni nini?
So
Yaani sijawahi kumwona mwanaume mwenye shobo dundo kama wewe. Au Yusufu unataka ndoa bwana wako wewe?
Wewe vipi bro? Kwa nini unataka kuchafua mikono yako kwa vitu ambavyo vimeshaoza?
Alafu Alan, hivi unajua kwamba Yusufu anajua mpenzi wako na mpenzi mwingine na hajakwambia?
We koma wewe, kama ulivyokoma. We mchawi nini wewe? Inakuhusu? Inakuhusu? Acha umbea. Hebu muone vile.
Kwani huna mpenzi mwingine?
Hapana.
Sijasahau.
Kweli?
Kweli kabisa.
Babe, basi usinichukie, sio makosa yangu, ni makosa ya wazazi wangu. Please nakuomba usinichukie, sawa mpenzi wangu?
Sasa ngozi yangu mimi nakupaje wewe furaha? Nikaja kupatia
Ninakupenda hivi hivi na ngozi yako. Please nakuomba. Mimi ngozi yako yaani sio tatizo kwangu. Mimi nakupenda wewe na ngozi yako. Please nakuomba usinisikie vibaya. Sawa. Shabani, sitaki, nimechoka na vitimbi vyenu. Huyu ni Imrani, naombeni mumwache mpenzi wangu, ndio furaha ya moyo wangu. Sitaki.
Wewe ni mchumba wa Nicholas. Huyu mpuzi anatakiwa kuheshimu mchumba wa mtu. Officer vipi?
Haihusiani.
Hebu sema officer, usikule baridi ujue mwanangu wewe. Viongozi kwa tu biashara ujue mboi wewe. Unaniweza au sio? Unanichukulia dada yangu. Sema nini mwanangu? Tasomana baharia.
We Yusra, we kuku mweusi wewe. Namtaka mwanangu Lamek, niambie umempeleka wapi mwanangu? Nakuuliza Yusra, mwanangu Lamek umempeleka wapi? Sio unanililia hapa kama umefiwa na mama yako.
He. Mbona kelele?
Makelele chuo hicho kasoma Mwalimu Nyerere. Muulize huyu Yusra na Nasri. Mwanangu amempeleka wapi? Lamek mmempeleka wapi? Wachawi wakubwa hao. Nakwambia hivi, msipomtafuta Lamek mkaniletea hapa, naenda polisi.
Polisi tena mama? Atarudi tu. Nilimwacha njiani anakuja.
We Yusra, umewagombanisha Nasri na Lamek zako.
Hivi mama, mbona unanichukia sana? Toka siku nimeolewa humu ndani, haunipendi.
Tena yeye yeah, bora sivyo kupenda mama yako. Mimi ndo sikupendi, sikupendi, sikupendi tena. Yusra Nyauba mkubwa wewe. Lamek mwanangu asipokuja utanijua mimi ni nani, na kama mbwai na iwe mbwai, sitaelewa kama Ngeleja alikuwa ni rafiki wa Suleiman. Tizama komwe lake lile, kanyundo la mahakama. Namtaka mwanangu Lamek.
We mtoto, hapa kwangu ukai. Bora tu uachike uende zako.
Mama, kama tumechangia bwana, unanichukia siku zote.
Mbona umerudi?
Yeah, sijisikii kutoka leo. Yaani nataka tukae hapa mpaka usiku. Tukae wote hapa. Unasema
basi sawa, haina shida.
Sajina ameshindwa kujizuia nimekumisi.
Umemisi, si ndio?
Ya, nimemisi shemeji yangu.
Wewe umemisi. Kuna nini hapa kinaendelea katikati hapa? Eh?
Nasri, acha kukuza mambo. Hicho kitu unachofikiria kipo.
Hapa kuna kitu kipo katikati, alafu mnanificha mimi, mnanifanya mimi kama mtoto mdogo, si ndio?
Nasri, umesahau kwamba huyu ni shemeji yangu kwako?
Shemeji yako na mataulo asubuhi asubuhi. Hiki chumba ni chako. Mbona unajiachia sana Yusufu? Yusufu, mbona kama unavuka mipaka? Eti mbona kama unavuka mipaka? Yusufu, je, tunaheshimiana sana Yusufu, unatambua? Kama mimi nakuheshimu, lazima nawe uniheshimu. Usivuke mipaka Yusufu. Hii ni mara ngapi nakuta kuna hizi engo? Unajitetea mara hivi kimeenda hivi. Sajina na unajaribu kumwekea huyu mgongo, yani huu ni utoto mnaletea Yusufu, unajua. Huu ni utoto.
Tuje kuelewana tena katika maisha, nakwambia Yusuf. Endelea wewe, endelea kuvuka vuka mipaka ambayo mimi nakuwekea Yusuf.
Nasri, utamchukia Yusufu. Hamna kitu kama hicho.
Na hilo taulo kuja nao asubuhi chumbani kabisa, nakuja na kumisi. Kuwa serious.
Nasri, yule tukia ajue tuna mahusiano mimi na wewe, ananichukulia kama shemeji, ananitania kama shemeji yake. Mimi nawezaje? Yule ni kaka wa Yusra, Yusra ni mke wako. Sasa mimi nawezaje? Yule ni kama mkwe wangu, nawezaje sasa kufanya vitu kama hivi?
Yaani ni Sajida, mnanichanganya changanya, mnifanye kama boy mtozeni tu, mnanigeuza huko. Unajua kuna siku nitakuja kubadilika afu hamtoamini.
Nasri, unakuza tu mambo, hakuna kitu kama hicho. Utakuja kumchukia Yusufu na huku Yusufu ni rafiki yako. Acha basi. Basi. Nakupenda peke yako. Peke yako. Hicho unachofikiria hakipo. Sawa? Sawa.
Sema hii sio sawa Sajida. Hii sio sawa hata kidogo.
Sawa. Nakupenda peke yako. Niamini mimi. Sawa?
Sawa, okay.
Niamini mimi.
Malebo, mimi ndo mke wako, nina mimba yako, kwa nini unanifanyia hivi?
Mimi sina uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Kwa hiyo nenda kampe mimba mwenye nayo. Achana na mimi.
Malebo! Mzee, huu ujauzito tunalea au unanipa hela nikatoe?
Unasemaje? Unachoongea unaongea kwa kumaanisha au unaongea tu ujiridhishe? Mimi nina uwezo wa kukupa wewe mimba? Eh? Hiyo mimba ya vijana wenzio, nenda kwa wapi vijana wenzio, sio mimi.
Kama vijana unamaanisha nini?
Nyota yangu kama TID, nikikuuji usinikimbie kama Amini, natumaini utanielewa zaidi ya yule beka, nikikuuzi nitakubembeleza kama Barnaba Boy, usininyweshe sumu ya mapenzi, usiwe mama mbaya. Mimi siyo mgeni wa mapenzi, maumivu nayajua, siyo kisa pombe pombe ilonifanya nilopoke, siyo kisa pombe pombe ilonifanya nilopoke. Hata ima na milele, hey, nitakuwa nawe maisha yangu yote, hey, kama malo daima na milele lele nitakuwa nawe maisha yangu yote yeah. Hey, hey. Ah, baby. Unajua kuna kitu natamani sana kukwambia.
Ongea.
Usinielewe vibaya.
Hamna shida, sema.
Baby, kiukweli mimi hapa nilipo nimeishiwa pesa ya chuo na sina hata senti.
Usijali. Kuna hela kidogo ninayo nitakupa. Alafu baada ya siku mbili tena nitakupa nyingine. Sawa?
Sawa, nitashukuru. Okay, asante.
Okay.
Ngoja nifunge mlango. Ah, karibu.
Ah, asante.
Karibu. Karibu bwana. Karibu.
Asante.
Karibu, karibu.
Nawaona.
Yeah. Tupo.
Allen.
Hivi unajua ulichokifanya wewe?
Usiogope bwana, huyu ni rafiki yangu mkubwa sana. Na ujio wake nimekuja kumtambulisha juu ya shemeji yake ambaye ndo wewe.
Unajua umempa Yusufu fimbo ya kunichapia mimi?
Mama mkwe. Yaani nashindwa nikuite shemeji kwa nani? Sababu tuna mahusiano mengi mpaka nashindwa nikuite nani.
Yusuf, mbona sielewi? Kwani nyinyi mna mahusiano?
Allen, toka nje. Toka nje.
Siwezi kutoka nje, ongeeni na mimi nikiwepo hapa.
Allen. Toka nje mara moja.
Nishakwambia siwezi kutoka nje. Kama mnataka kuongea ongeeni na mimi nikiwepo hapa. Hivi unajua kwamba napenda sana pesa zako, si ndio? Naomba ufahamu kwamba mimi sijapenda hizo pesa zako. Nimekupenda wewe kama wewe.
Tena ishia hapo. Usijifanye unanipenda sana. Na huku mimi najua una mahusiano na Nisha, mpenzi wa Lameki. Mimi ninachotaka ni furaha tu. Ndio maana niko na wewe na wala sijakwambia. Mimi najali furaha yangu. Sasa acha kujitisha hapa kama unanipenda, unanipenda, unanipenda wewe.
We nini lakini? Nakukataa kila siku nielewi, nishakwambia sikutaki.
Mwamvi, mimi nataka nikupe heshima ndoa, nakupenda. Yaani kila kitu nafanya kwa ajili yako. Wengine wote wanataka kukuchezea tu. Sasa mimi nifanye kitu gani unielewe?
Yaani huko nimetoka nimevurugwa na mbwenzio kama wewe. Naona niletea kichwa yako, nishakwambia sikutaki nielewe.
Mwamvi. Mwamvi. Da.
Natamani tuwe official kama Aika na Lil, natamani kwa kesho kama Nandi na Bill. Iwe nikupendaye nikuone kila muda, sinone misifai kusikiliza ya wakuda. Mtoto kiuno binu, wenye umbo la kinu, hata kumeumba kimiundo mbinu, sura ya kuvutia, jicho la kusinzia, mwendo unapotembea, sifa kabisa mie, penzi lako la dhati.
Nikisema nimehama safari nimehama.
Haya ndo maisha babako amechagua kuyaishi. Haya ndo maisha babako amechagua kuyaishi mwanangu. Vumilia babako. Babako anapambana, ipo siku mwanangu utafanikiwa. Ipo siku utafanikiwa. Utaishi na mimi baba. Sawa mwanangu. Kula mwanangu.
Sio maisha ambayo unayaishi. Ipo siku utaishi maisha mazuri. Ipo siku utakaa na baba yako, tutakula pamoja. Sawa mwanangu.
Kumbe limekaa hapo kazi kuwafundisha watoto umbea, sijui likoje.
Mama,
Nini?
mara ngapi mama nakwambia uache kunichukia, mimi sio mke mwenzio.
Mama, baba alituchukua nywele.
Sitazunguka sana. Nasri anapima DNA. Watoto sio wake, ila watoto wangu wakikosa baba na wakwako watakosa baba.
Usinitishie, nitakushtaki Yusra. Usijivune kwa sababu hospitali ya baba mkwe wako.
Kama una ushahidi nenda kashtaki, ila watoto wako na wakwangu watakosa baba.
Acha kunitisha wewe, ondoka hapa sasa hivi.
Mwambie Nasri majibu ya ukweli uone.
Mama unaumwa?
Nilikuwa na shida kidogo ya kike, ila nimeshatibiwa, niko sawa.
Sawa.
Unakwenda wapi mami? Eh? Unaenda wapi? Mbona una begi unaenda wapi? Nakwambia ukitoa mguu wako hapo, ukiweka hatua moja tu, mimi bora ninywe sumu nife kuliko hii aibu ambayo unanitia. Unakwenda wapi? Kukufunda kote ni kukufunda. Eh? Wafundaji wote wamekuja kufunda, wamekueleza yote mazuri. Au wewe msungu umekuwa hutaki kuelewa? Kaa hapa ndani usibiri ndoa. Nini unahangaika? Eh? Mimi sipendi hiyo tabia. Karibu mwanangu Shabani.
Asante mama.
Afadhali umekuja. Vipi habari za huko?
Shikamoo.
Marahaba. Ujambo mwanangu?
Ah, sijambo kabisa.
Vipi hali za huko?
Ah, uko hajambo kabisa.
Nimekuita. Ustazi anakuja.
Ya mama, mimi nilikuwa nahitaji ndoa.
Sawa, ustazi yuko njiani, ufunge ndoa na mwenzio. Mwanani huyu anakumfunge ndoa.
Lakini yani shida ni baba.
Hai, babako kafanya nini mwanangu?
Baba ananiambia kwamba mimi nikimwoa Mwamvi, yani mimi sio mwanae na nisikanyage tena nyumbani. Yani amejitoa kabisa.
Sasa hilo usio na wasiwasi nalo. Wewe funga ndoa kwanza. Mimi sinakupa chumba kimoja hapa, nyumba yote kubwa hiyo. Shabani mwanangu. Nyumba kubwa nakupa chumba kimoja ukae na mkeo. Fungeni ndoa kwanza.
Sasa mbona shehe mwenyewe mpaka sasa hivi hajafika hayo?
Shabani mwanangu, shehe yuko njiani.
Mbona Ushia anachelewa?
Nini sasa umeanza uchizi wako sasa? Piru, embu Piru, embu niache, nisubiri, embu niache. Mimi nataka ndo Piru niache, umeanza uchizi wako. Niache. Nimesema niache. Embu acha uchizi wako basi. Wewe kila muda ni uchizi tu. Piru niache. Umeanza uchizi wako sasa. Umeanza uchizi wako.
Mpole mstaarabu, mwenye mapenzi mpole mstaarabu, mwenye mapenzi tu. Ugonjwa wa mapenzi niulizeni mimi, konda kwa machozi kama kuna nini, nibaki kushika tama peke yangu chumbani nikisikiza maumivu. Kumbe mwenzangu kachora na tatu yake begani, hata kujali nina wivu. Ukiona picha ya mapenzi ndani ni maumivu, unayaficha tu. Waliojiuliza ni wengi na wakalikosa jibu, mapicha picha tu. Yaliyofanywa ni mengi, la chanzo cha maumivu pasua kichwa tu. Ikiwezekana Mwenyezi ni mwombe mchana usiku, atanipa tu, atanipa tu. Mpole na mstaarabu.
Mama unalia sana. Msamehe mume wako. Najua anakusaliti, ana watoto nje ya ndoa.
Ana watoto nje?
Malkia na mfalme alikuwa hujui tu. DNA imethibitisha sio watoto wa Nasri.
Nasir, umenisaliti. Una watoto nje, Malaika na Mfalme. Unaona kosa langu tu. Nasir, tusameane, tuishi kama mwanzo zamani.
Moyo na hapa kila dini ukinipa nalizika, vichache wanipe nini sitobana, hata kama mtake hadharani, hakika nakwambia hili penzi lako hani, kama nilipata we niloge zaidi, hawapenda vya kupenda wanapenda vya ukaidi, penzi lako zawadi zaidi ya uwanakali, zaidi ya rumasi, zaidi ya mshindo wa radi, haupo kazamaradi, kila siku anajinadi, hatosheki zaidi na penzi la madi, mama nikukana sababu kukuona ili ulivyokuja jana, nakubali kinoma, anacholiza mama hili nitaoana hata mimi nimeshachoka, sipendi tumia sana, tushakuwa ofisho kabla tujawa michosho, nishatuma mshenga na misemo kuja kesho.
Shuka.
Teddy, hivi haya ndio malezi ya mtoto? Sasa hivi mtoto atakuwa amepumzika, unajua. Afanye homework, kesho aende shule. Anaenda shule saa ngapi? Hayo ndio malezi ya kumlea mtoto? Hivi kweli mwanangu unamtesa kiasi hiki? Au mimi kwa sababu baba yake sina mali ndio wao kunyanyasa kiasi hiki, sio? Hayo ndio malezi ya mtoto?
Hebu sikiliza wewe mwanaume chakati. Unajijua kabisa kwamba huna chochote, ni maskini wa kutupa. Alafu unataka kupiga kelele nini? Acha wanaume wenzio wahudumie bwana.
Yule mpumbavu ndio kufanya mtese mwanangu, sio? Mpumbavu ndio kufanya mtese mwanangu. Mimi nahangaika. Mmenidhulumu damu yangu hii. Leo hii unamtesa mwanangu sasa hivi. Haya ndio malezi ya mtoto. Yule mbwa angekuwa mtoto wake angemtesa kiasi hiki. Sasa hivi watoto wake
Hebu sikiza kwanza wewe baba.
alafu yule ni mzee.
Hebu acha kwanza kunilizia
Yule sawa na baba yako.
Ila kadi lake la kliniki mimi. Hebu niondolee kelele hapa. Kaimbe huko upate 200 200. Wala sio level zako.
Teddy, hayo malezi unayonilea mwanangu. Kwa Mungu na pia nitakuja kumchukua mtoto wangu. Ipo siku nitakuja kumchukua mwanangu. Huwezi kumtesa kiasi hiki. Pesa zinatafutwa. Leo mimi nahangaika, kesho hangaika. Mimi nakwambia wewe utakuja kupata shida. Wewe damu yangu huwezi kuitesa kiasi hiki. Mimi natafuta pesa. Japokuwa sina, lakini huwezi kumtesa mwanangu kiasi hiki. Mimi nakuahidi nitazipata, nitakuja kumchukua mwanangu. Utakuja kukaa na mimi baba yako. Huwezi kumtesa kiasi hiki, mpumbavu mkubwa wewe.
Kwenda.
Mstaarabu mwenye mapenzi